Habari ya leo, kwa jina naitwa John Gitonga, mimi ni muumini wa neno la Mungu na pia mimi ni mwalimu wa Biblia. Nashukuru kwa maana umeunganika na mimi hapa katika haya mafunzo ya Biblia. Haya ni mafunzo ambayo yana mpangilio wake. Hivyo basi leo tunaanza mada ya kwanza ambayo ni dhambi ni nini, ama dhambi asilia ilifanyika namna gani. Asanti, unganika na mimi katika haya mafundisho na najua kwamba utaelimika zaidi. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, tunaona ya kwamba mwanadamu ako na ushirika wa Mungu na pia Mungu anaweza kutangamana na mwanadamu katika kila njia. Na hivyo basi mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu wakiwa na mkewe Hawa. Na tukiangalia pale tunaweza kujifunza ulimwengu wa Mungu ambao umeweza kujificha hasa katika kuhusiana na mambo na ushirika wa mwanadamu mwanzo na pia utenganisho wake pia vile vile. Mwanzo kabisa Adamu na Hawa hawakuwa na shida yoyote. Walikuwa naishi kwa furaha, walikuwa naishi kwa amani, hamkuwa na uoga pale, hamkuwa pia na shida yoyote, bali waliishi na wanyama, wakaishi katika ulimwengu wa Mungu, kila kitu kilikuwa sawa. Lakini punde si punde, baada ya muda, tunaona ya kwamba wanatoka katika uwepo wa Mungu. Na hivyo basi, hata kama wangetamani kuishi katika ndani ya Edeni, hata kama wangetamani sana kuishi karibu na Mungu, Mungu aliweza kuwafukuza katika shamba la Edeni. Ni kwa nini basi Mungu akaweza kuwafarikisha na kuwatenganisha na uwepo wake? Mungu aliweza kumwagiza Adamu jambo moja katika kitabu cha Mwanzo 2:17. Inasema ya kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa kwa hakika. Tunaona Mungu akimpa mwanadamu sheria hapa. Anamwambia namna gani? Kuna mti fulani huo katika bustani haufai kuliwa. Hivyo basi mtu akawa kwamba ameonywa na akaambiwa kwa hakika atakufa wakati ambapo atakapokula kutokana na huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So, tunafaa kujiuliza, katika shamba la Edeni kulikuwa na miti ngapi? Biblia hakika inatuelezea. Tuangalie katika mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: Mwenyezi Mungu akaotesha kutoka ardhini kila aina ya miti mizuri izaayo matunda yafaayo kwa chakula. Katikati ya bustani hiyo kulikuwa na mti wa uhai na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So katikati ya bustani hiyo palikuwa na miti aina ngapi? Aina mbili. Mti wa kwanza ulikuwa ni mti wa uhai. Mti wa pili ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 3:1-3, tunaona ya kwamba sasa mwanadamu anaelekea kula kwa ule mti. Biblia inasema hivi, tusome hapo Mwanzo 3, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyu mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustani? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katika bustani, wala msiuguze, msije mkafa. Hivyo basi katikati mwa bustani kuna miti mingapi? Katika bustani la Edeni kuna miti mbili. Kuna mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna miti miwili, lakini tunaona mwanamke hapa anamjibu nyoka.
Na miti mingapi? Anasema mti mmoja. Kuna mti ambao ulioko katikati mwa bustani. Mungu alisema ya kwamba msiuguze wala msikule kwa huo mti, msije mkafa. Kumaanisha hakubaini kati ya hizi miti mbili ni gani ambayo ni mti ya uzima na ni gani ambayo ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tena vile vile Mungu alikuwa amesema ya kwamba kwa hakika mtakufa. Lakini mwanamke anasema namna gani? Mwanamke anajibu hivi, msije mkafa. Mungu anasema ya kwamba kwa hakika mtakufa, lakini yeye anasema ya kwamba msije mkafa. Msije mkafa inamaanisha ya kwamba mwaweza kufa au pia mwaweza ishi. Inamaanisha ya kwamba hili si neno la Mungu halisi. Kumbuka ya kwamba Ibilisi pia alikuwa ametupwa hapa duniani wakati ambapo alipoenda kinyume na nani? Kinyume na Mungu katika ufalme wa mbinguni. Hivyo basi hata wakati ambapo Mungu anapomnenea Adamu, pia Ibilisi anasikia. Na alisikia vizuri sana akiambiwa namna gani? Kwa hakika mtakufa. Bali sasa mwanamke ana moyo tofauti na moyo wa Mungu. Anasema msije mkafa, inamaanisha mwaweza kufa au mnaweza ponea. Hili si neno la hakika la Mungu, ni neno ambalo linaloenda kinyume na nini? Na neno la Mungu. Pia anasema ya kwamba wala msiguze. Hamna mahali ambapo Mungu alipowakanya na kuwanenea akisema ya kwamba msiguze. Hivyo basi shetani akaweza kugundua vizuri ya kwamba mwanamke hana neno la Mungu la ukweli. Na ndio maana sasa tunaona katika mlango wa 3 anamshawishi mwanamke kuweza kula katika nini? Katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mlango wa 3 mstari wa kwanza wa 6 hadi mstari wa 7 inasema hivi: Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupa hekima, akachuma tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Tunaona sasa shetani baada ya kumhadaa Hawa mke wa Adamu na kugundua dhabiti ya kwamba katika ndani ya moyo wake hana neno la kweli la Mungu, alizidi kumragai na kumshawishi. Akamwambia namna gani? Hata Mungu anajua ya kwamba mkila kwa huu mti mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Akampa lile tunda basi akala, na pia Hawa pia akampa nani? Akampa bwanake pia Adamu, wakawa kwamba wote wamekula kwa ule mti. Na Biblia inasema ya kwamba macho yao yakafunguka, macho yao yakafumbuliwa. Macho yao yakafumbuliwa inamaanisha namna gani? Walikuwa wanaona tofauti wakati ambapo walipokuwa katika ndani ya uwepo wa Mungu, lakini sasa kigafra baada ya kupokea moyo tofauti na moyo wa Mungu, tunaona ya kwamba ulimwengu wao umefungana na ulimwengu tofauti ukawa kwamba umefunguliwa machoni pao, na kigafra wakawa kwamba wako katika sehemu yao. Hii ni baada ya kula lile tunda. Adamu wakati ambapo pia alipokula lile tunda ilifanyika vivyo hivyo tu kama vile jinsi ambavyo mke wake alivyofanyikiwa pia. Wakawa kwamba wanajiona wa uchi. Hapo mbeleni kumbuka ya kwamba walikuwa uchi mwanamke na mwanamume katika mstari wa 25 mlango wa pili. Huu ni mstari wa mwisho mlango wa pili wa kitabu cha Mwanzo. Walikuwa uchi wote wawili, mbali hawakuwa wanaona haya. Lakini sasa mbona wanaona haya kwa wakati huu? Ni kwa sababu ulimwengu wa Ibilisi umeweza kuingia katika ndani ya maisha yao. Ulimwengu gani? Ulimwengu wa kubaini mema na mabaya. Kumbuka ya kwamba hawakuwa wanaona kana kwamba ni vibaya kuwa uchi, lakini kigafra Wakawa ya kwamba saa hii wanaona kuwa uchi ni vibaya. Wakajificha, wakaanza kujitengenezea nguo ya majani wafiche uchi wao. Hapo mbeleni haikuwa ni shida hata kidogo, lakini sasa wamepata ujuzi wa mema na mabaya. Hakuwa uchi ni vibaya. So huu ni mti wa aina gani ambao Mungu aliyoukataza Adamu na Hawa? Ni ujuzi wa kujubaini mema na mabaya. Watu huwa wanasema ya kwamba huu ni mti wa aina gani? Huu ni mti wa jinsi hii na hii na hii. Kuna watu ambao wanaowakosesha watu wengine kinyume na Biblia. Wanaambia kwamba huu ni mti wa hili na lile na lile. Huenda ikawa kwamba hata labda wewe umesikia kwa wakati mmoja au mwingine mtu akiambiwa kwamba huu ulikuwa ni mti wa fulani. Singependa kutaja hapa, lakini kuna maana tofauti ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao watu wanaofahamu, na kuna pia mti ambao Mungu anaozungumzia. So mwanadamu alitenganishwa katika uwepo wa Mungu na njia ya jinsi namna hii. Hapo mbeleni mwanadamu alikuwa katika ulimwengu wa Mungu. Lakini kighafla ikawa ya kwamba wakati ambapo alipofanya dhambi aliondoka akatoka katika ulimwengu wake Mungu na akaingia katika ulimwengu wa Ibilisi. Huu ni ulimwengu ambao unaotawaliwa na nani? Na Ibilisi. Walipewa moyo tofauti na moyo wa Mungu. Hivyo basi hii ndiyo dhambi kubwa ambayo mwanadamu aliyoifanya katika machoni pa nani? Machoni pa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah, Isaiah chapter, tutaangalia hapo katika kitabu cha Isaiah chapter 59, hiyo ni sura ya 59 mstari wa kwanza inasema hivi: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenyu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Mungu uso wake hautaki kuwatazama, uso wake pia hautaki kukusikia. Haya masikio yake hataki kukusikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu maovu yako na dhambi zako, Biblia inasema ya kwamba zimewafarikisha. Kufarikishwa ni kutenganishwa. Kufarikishwa ni kuwa mbali na. Wakati ambapo Adamu walipoenda mbali na Mungu, walifarakana na nani? Walifarakana na Mungu. Kumaanisha ya kwamba hii ndiyo dhambi kubwa ambayo mwanadamu aliyoifanya katika machoni pa Mungu, kuwa mbali na Mungu. Ukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kuna hadithi moja ambayo inayozungumzia kuhusu mwana mpotevu. Ni hadithi ambayo kila mmoja wetu anaifahamu vema. Vile jinsi ambavyo mwana mpotevu alivyotoka katika nchi ya baba akaenda katika nchi ya mbali. Akiwa katika ndani ya nchi ya baba, ndani ya nyumba yake, hakuwa na hitaji chochote, hakuwa na shida yoyote. Lakini kighafla akawa na moyo wa kutaka kujiamini na akaenda kwa babaye. Tunamuona sasa hapa anajiinua juu katika ndani ya moyo wake akimdharau baba. Baba, mimi ningependa unipe mali ambayo inaoniangukia. Ningependa unipe urithi wangu. Mimi nataka kufanya biashara hata zaidi. Aliona kana kwamba ana uwezo wa kufanya biashara kuliko babake. Aliona kana kwamba anaweza fanya bora zaidi kuliko babake. Hivyo basi akamwendea baba, akaitisha mali, naye baba, kwa maana aliona ulimwengu wa moyo, akampa. Alijua it's only a matter of time, ni muda tu, punde tu mtoto wangu ataweza kurejea hapa nyumbani. Wakati ambapo atakapomaliza kila kitu, wakati ambapo atakapotapanya kila kitu, ataweza kurejea. Akampa, na baada ya muda ambao si mwingi, Biblia inasema ya kwamba alifunganya zote na akaelekea katika nchi ya mbali. Dhambi kubwa ambayo mwana mpotevu aliyoifanya si kutapanya mali na umalaya, si kuweza Labda kufanya uasherati au zinaa, bali ni kumwacha Baba. Dhambi kubwa ambayo inayotutenganisha sisi na Mungu ni gani? Si ati ya kwamba huwa tunadanganya, huwa tunaiba, huwa tunaua, bali dhambi kubwa ambayo inayozidi hayo maovu yote, dhambi kubwa ni kutenganishwa na uwepo wa Mungu. Mwanadamu kupitia Adamu aliweza kutoka katika uwepo wa Mungu. Tunadhani kana kwamba tuko katika ulimwengu wa Mungu, bali Biblia inazungumza, inasema namna gani? Tuko katika ulimwengu wa mbali, mahali ambapo sisi wenyewe tunajifanyia kivyetu. Mwana mpotevu alienda kujifanyia. Hii ni sehemu ambayo haina msaada wa Mungu, haina neema ya Mungu, haina mwongozo wa Mungu. Hivyo basi dhambi, Biblia inazungumza inasema ya kwamba ni kufarakana na nani? Ni kufarakana na Mungu. Tunaweza sema kwa urahisi ya kwamba dhambi ni utenganisho. Dhambi ni kutoamini. Dhambi ni moyo tofauti. Mwana mpotevu alitengana na baba. Alijiamini na akaelekea katika nchi ya mbali. Alikuwa na moyo tofauti na moyo wa baba. Baba angependa mwana mpotevu aishi katika ndani ya nyumba yake, aweze kula, kunywa, kulala kupitia neno la nani? Neno la baba. Bali akawa kwamba ameelekea katika nchi ya mbali. Vile vile Adamu pia alifanya hivyo hivyo tu kupitia nani? Kupitia Ibilisi. Kumbuka ya kwamba yule ambaye anayetenganisha ni nani? Yule ambaye anayetenganisha ni Ibilisi. Katika kitabu cha Ezekieli, ningependa tuangalie hapo tuweze kuona mahusia ambayo yanayohusiana na nani? Na Ibilisi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 28. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu kama kitu kilicho najisi. Nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya urembo wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele za wafalme wapate kukutazama. Sasa hapa tunaona mambo ambayo yanayohusiana na Ibilisi. Tunaona desturi yake Ibilisi. Unajua kila mwanadamu akona desturi yake unapomtazama ama kumsikiza. Mke pia na mume pia wana desturi tofauti wanapo watazidi kuishi pamoja. Pia Ibilisi ana desturi na tabia zake. Mstari wa 15 inasema ya kwamba alikuwa mkamilifu. Ibilisi, kumbuka ya kwamba alikuwa ni malaika wa Mungu. Alikuwa malaika mkubwa ambaye jina lake lililokuwa linaitwa nani? Lucifer. So alikuwa mkamilifu katika njia zake. Pia Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wingi wa uchuuzi. Kumaanisha ya kwamba Ibilisi alikuwa na uwezo wa aina tofauti tofauti. Kama ingelikuja katika mambo ya uingizaji, Ibilisi huenda ikawa labda alikuwa anapiga kinumbi, anapiga gitaa na pia anapiga drums akiwa peke yake. Kumaanisha kwa mkono mmoja anapiga piano, kwa mkono mwingine pia anacheza gitaa ya piano, soprano na hata bass. Sijui ziko ngapi, lakini anacheza hizi vyombo zote kwa pamoja na pia anaweza kutoa sauti yake na kutumbuiza. Yeye pia ni mwimbaji. Alikuwa mkamilifu wa jinsi namna hiyo. Alikuwa na uchuuzi mwingi. Alikuwa akupendeka. Pia alikuwa na umbo, sura ambayo inayovutia. Unajua wakati mwingi huwa tunamdhani Ibilisi ya kwamba Sura yake ni mbovu. Ni mtu ambaye ako na pembe na meno tano ambazo zimeniginia nje ya mdomo wake. So tunamdhani kana kwamba ana sura mbaya, lakini kulingana na Biblia inasema kwamba Ibilisi alikuwa wa kuvutia. Hili ni jambo la kushangaza. So kwa sababu ya hii moyo wake uliweza kuinuka. Wakati ambapo unapoweza kufanya jambo fulani kuliko mtu mwingine, unakuwa na kiburi katika upande mwingine. Wakati ambapo unapoweza kufaulu kuliko wenzako, wakati ule unajiona kana kwamba wewe ni kitu, unajiona kana kwamba wewe ni bora. Mambo tu madogo yanafanya moyo wetu uweze kuinuka. Kama wewe ni mrembo, kama wewe ni mtanashati, unajidhani kana kwamba wewe ni bora kuliko wenzako. So shetani alikuwa na moyo wa jinsi namna hii, na huu ni moyo ambao uliotokana na yeye. Kuanzia mwanzo alikuja hapa duniani na huo moyo, na akaya kwamba anaupitilishia kwa nani? Kwa Adamu na Hawa. Na kwa sababu sisi ni kizazi cha hawa wawili, huu moyo pia uko ndani yetu. Hata mimi pia si tofauti. Huu moyo unajiinua ndani yetu. So Biblia inasema ya kwamba shetani alikuwa mkamilifu. Shetani pia alikuwa na wingi wa mali. Pia alikuwa amejawa na umbo. Pia alikuwa amejawa na nini? Na hekima pia vile vile. Kwa kimombo tunasema ya kwamba these are the characteristics of Satan. So hii ndiyo tabia yake. Na kwa sababu ya hiyo akawa kwamba sasa angependa kujiinua hata zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Ndio Biblia inasema hivi katika Isaia mlango wa 14 mstari wa 13 inasema hivi: nawe umesema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota ya Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Shetani alikuwa na moyo wa jinsi namna hii. Anasema namna gani? Nitakiinua kiti changu kuliko kiti cha nani? Kuliko kiti cha Mungu. Huu ni moyo ambao unaoenda kinyume. Huu ni moyo ambao unaojiamini. Basi shetani kupitia huu moyo akamwingilia Adamu na Hawa, na wakawa ya kwamba wamepokea moyo ulio sawa na nani? Na Ibilisi. Kupitia hiyo wakaenda kinyume na neno la nani? Neno la Mungu. Kumbuka ya kwamba tulisema ya kwamba dhambi ni kwenda kinyume. Dhambi ni kutenganishwa. Hii ni Wakorintho mlango wa 15 mstari wa 22. Inasema ya kwamba kwa kuwa katika Adamu watu wote hufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa kuwa hai. So watu wanakufa na njia gani? Kuna kifo aina tatu tutakuja kuzungumzia baadaye. Lakini kuna kifo ambacho kinachokuja katika utenganisho. Na hiki kifo ni kifo cha nini? Cha kiroho. Adamu alipokea kifo cha kiroho. Alijiona kana kwamba hajafa, bali alikufa katika ulimwengu wa kiroho. Wakati ambapo walipokula katika lile tunda, labda walimdhihaki Mungu katika ndani ya mawazo yao, katika ndani ya moyo wao, wakisema namna gani? Kwamba Mungu alitudanganya. Alisema ya kwamba tutakufa, lakini tu wazima. Walijiona ya kwamba wanaishi, walijiona ya kwamba wanapumua, wanaongea, bali Mungu hakuwa anazungumzia kifo cha huu mwili wa nyama, bali aliongelea nini? Kifo cha kiroho. Hivyo basi waliweza kutenganishwa na Mungu, wakaingia katika hali ya mauti, wakaingia katika hali ya ulimwengu wao wenyewe. Biblia inazungumza kuhusiana na mtu mmoja ambaye aliyemwendea nani? Yesu Kristo, mtumishi wake. Kamuuliza namna gani? Mwalimu, nipe ruhusa niweze kwenda kumzika baba yangu. Tuangalie katika kitabu cha Luka mlango wa 9, tukienda kumalizia. Mlango wa 9:59 inasema hivi: Yesu alimwambia mtu mwingine, nifuate. Mtu huyo akamjibu, Bwana, niache kwanza nikamzike baba yangu. Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze nini? Ufalme wa Mungu. So mmoja wa wapendwa wetu akituaga, ni jambo la busara pia heshima kwenda kumzidikisha katika mazishi. Si vibaya. Bali tunamwona Yesu Kristo anamkataza nani? Mwanafunzi wake kwenda kumzika baba yake, baba mzazi. Kwa kawaida tunawaheshimu sana wazazi wetu na tunawaenzi. Na ni jambo la busara na la hekima kwenda kuzika mzazi wako. Lakini tunaona Yesu Kristo anamkataza. Anamwambia namna gani? Ya kwamba waache wafu wazike nini? Wafu wao. Kumaanisha namna gani? Wale ambao wanaozikana na yule ambaye anayezikwa, wote wawili katika macho ya Yesu Kristo ni wafu. Wanajiona ya kwamba wanatembea bali ni wafu wa kiroho. So mwanadamu kwa hakika ameweza kufa katika ulimwengu wa kiroho, bali hajui ya kwamba ni mfu wa kiroho. Pale katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alipomtengeneza mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, Biblia inasema ya kwamba alimpulizia pumzi katika pua lake na mwanadamu akawa nafsi hai. So nafsi inabeba nini? Uhai. Wakati ambapo tunapoaga katika huu ulimwengu, mwili wetu ndio unatoka, ndio unabaki hapa katika huu ulimwengu. Bali nafsi yetu inatoka katika ndani ya mwili, inamrudia nani? Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ambaye aliyepeana nafsi na nafsi itamrudia yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9:27 inasema namna gani? Ya kwamba imeandikwa mwanadamu kufa mara, mara moja, na baada ya kufa kuna hukumu. Hii sehemu ya hukumu mwanadamu huwa hafikiria au kutafakari zaidi. Na ndio maana ni bora kwenda katika nyumba ya matanga kuliko kwenda katika nyumba ya nini? Nyumba ya karamu. Kwa sababu katika nyumba ya karamu unaweza tafakari kuhusu nini? Kuhusu maisha baada ya mauti. Wakati ambapo nitakapotenganishwa na huu mwili wangu, nitasimama mbele ya Mungu namna gani? Nafsi yangu itasimama mbele ya Mungu ikiwa namna gani? Ikiwa imekufa ama ikiwa hai. Nafsi ambayo imekufa haina roho wa Mungu. Nafsi ambayo iliyo hai ina roho wa Mungu. Hivyo basi hapa duniani kuna roho aina mbili. Kuna roho mchafu na kuna roho mtakatifu ambayo inatokana na Mungu. Hivyo basi baada ya kufa kuna hukumu. Hii sehemu ya hukumu hatufikirii kwa undani zaidi. Nafsi yetu itaweza kuhukumiwa. Je, imemrudia Mungu au la? Iliweza kuunganishwa tena na Mungu au la? Kumbuka ya kwamba mwanadamu alikufa katika ulimwengu wa kiroho kupitia Adamu. Biblia inasema ya kwamba katika Adamu wote wanakufa. Hivyo basi mwanadamu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye aliyefanya dhambi alifanyika kuwa mwenye dhambi. Soma katika kitabu cha Warumi mstari wa mwisho tukimalizia, Biblia inasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa kuasi kwake mtu mmoja. Dhambi ni kuasi, dhambi ni kutenganishwa. Adamu ambaye aliyeasi alifanya sisi wote tufanyike kuwa wenye dhambi. Kwa nini mwanadamu ni mwenye dhambi? Si kwa sababu anafanya maovu. Kuna tofauti kubwa sana ya maovu na dhambi. Na hiyo ndio mada yetu ambayo itakaofuatilia katika mafundisho ambayo itakaokuja wiki ijayo. Asante sana kwa kuunganika na mimi, natarajia kukuona tena. Mungu akubariki sana.